Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nina ujumbe kwa ajili ya kanisa, nina ujumbe kwa ajili ya taifa la Tanzania. Watu wengi wanazungumzia kwa habari ya amani, lakini hao ambao wanazungumzia amani hawasababishi amani iwepo juu ya sehemu. Neno la Mungu linasema haki huinua taifa. Haki huinua taifa. Popote pale penye haki huwa kunakuwa na amani. Hakuna amani kama hakuna haki. Unaweza ukasema mtu huyu ana amani, lakini ndani ya moyo wake hana amani, ana maumivu, ana uchungu, kwa sababu hana sehemu ya kuongea. Biblia inavyosema haki huinua taifa, ina maana yake kwamba ili amani ipatikane lazima haki iwepo. Mtu yoyote akipata haki yake ni lazima hadumishe amani, na akiona mtu yoyote anasababisha amani kutoweka, yeye anakuwa kwanza kumkemea huyo mtu, kwa sababu yeye alipata haki yake. Kwa yoyote anayesababisha amani itoweke juu ya eneo fulani, ni lazima huyo mtu awe wa kwanza kumkaripia huyo mtu ambaye anataka kusababisha amani ipotee. Sababu nini? Kuna haki. Chanzo cha amani sehemu yoyote ni haki, na mtu akipata haki yake lazima amani itawale. Lazima awe kipaumbele kukemea uovu. Kwa sababu nini? Amepata haki yake. Kwa tusizungumze habari ya amani tu. Ukiona sehemu hakuna amani, atakuwa ujiulize kwa nini hakuna amani. Lakini nchi zote duniani kote, ukiona sehemu amani hakuna, chanzo chake ni haki ya mtu amenyang'anywa. Biblia haidanganyi, neno la Mungu halidanganyi hata siku moja. Haki huinua taifa. Ukiona taifa lote limeendelea kiuchumi, chanzo chake kuna haki. Mwananchi yoyote anayetendewa haki lazima aitetee amani ya nchi yake. Kwa nje unaweza ukamwona mtu ana amani, kumbe ndani moyo wake unatafuna, ana maumivu, ana maumivu. Niseme na watawala wa nchi, chanzo cha amani ni haki. Chanzo cha amani ni haki. Neno la Mungu inasema, Biblia inasema haki huinua taifa. Taifa lolote lenye kutenda haki, hilo taifa haliwezi kuwa maskini, haliwezi kuwa na shida yoyote. Lazima hilo taifa lisonge mbele kwenye jambo lolote. Ndio maana Mungu anasema kwenye neno lake, haki huinua taifa. Kwa taifa lolote ambalo linatenda haki, hilo taifa lazima liinuke sehemu zote, hilo taifa lazima liinuke. Bwana Yesu asifiwe. Watawala, ukitaka amani, tenda haki. Ukitaka watu wapende taifa lao, watendee haki. Sehemu yoyote, hata kwenye familia. Baba, ukitaka kuona watoto wako upendo juu yako, watendee haki. Usibague kwamba huyu ni wa kike au huyu ni wa kiume. Usibague, na utaona amani juu ya familia yako. Usione watoto wengine leo hii hawatendei wazazi wao. Inawezekana nyuma ya historia huyo baba au mama kuna sehemu alimnyima haki mtoto.
Kwa hiyo mtoto amefanikiwa, hana tena amani na mzazi wake kumsaidia. Inawezekana ulimnyima haki ya kusoma, inawezekana ulimnyima haki ya kufanya kitu fulani, ukamnyima hiyo haki. Kwa hiyo amepambana mwenyewe kutafuta haki yake na Mungu amemfanikisha. Leo hii amefanikiwa, akusaidii, unaona kwamba mtoto wangu anitendei haki, wakati wewe ndio ulisababisha mwanzoni kabisa kumnyima haki mwanao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unapozungumzia amani, izungumze kwa mapana, usizungumze kwa kwenye mdomo kwa habari ya amani amani, lakini mwenyewe ndo wa kwanza kuharibu amani kwa matendo yako. Leo hii kuna watu nasikia kwenye mitandao, nasikia kwa watu kwamba kuna chawa au kwa lugha nyingine sio wapambe. Madhara ya mtu mchawa, madhara ya mtu chawa ni mabaya sana. Hata ukitenda vibaya, huyo chawa atakwambia umetenda vizuri. Hata kama ukitukana, atakwambia hujatukana. Shida yake ni ile 1000, ile fedha utakayompa yeye, ndo shida yake. Kwenye Biblia kuna watu fulani, Daudi aliwaua chawa. Daudi aliwaua chawa. Kuna ndugu fulani walienda kumuua ndugu fulani kwa sababu wapate nafasi kwa Daudi. Lakini Daudi akasema hiyo damu ya huyo mtu ni juu yenu. Daudi akawaua. Wao walitenda ili wamfurahishe mfalme Daudi. Wameua mtu ili Daudi wameua mtu ili wapate nafasi kwa Daudi. Walijua Daudi atawashukuru, walijua Daudi atawapongeza, walijua Daudi atawapa nafasi. Lakini Daudi kwa sababu ana akili, hataki damu ya mtu kwenye mikono yake, aliwaua, akawaambia damu ya huyo mtu ni juu yenu wenyewe. Hakuruhusu chawa kwenye ufalme wake, hakuruhusu chawa wasogelee nafasi yake. Aliwapa nafasi wale ambao wanastahili hizo nafasi, lakini chawa yeye aliwaua. Yaani unatenda kitu ili uonekane kwa bosi mzuri, unatenda kitu kibaya ili mfalme akuone wewe ni mzuri. Daudi hakuruhusu iko kitu. Daudi alikuwa anachinja machawa, kwa sababu chawa ni watu hatari sana. Hata ukosea watakwambia ukosei. Mfalme ukosea hawatakuambia unakosea. Shida wao ni zile fedha ambazo unawapa. Na kuna kitu ukiona unasifiwa sana, shtuka. Kuna jambo lolote lile ukiona unasifiwa sana, shtuka. Shtuka. Inawezekana wanakusifia sana kwa sababu kuna kitu wanataka kwako. Kwa hata ukikosea hawatakuambia makosa yako. Bwana Yesu asifiwe. Biblia iko wazi. Biblia iko wazi.